Sisi mechi tumeitupa tu kipindi cha kwanza, kama nyewe mlikuwa uwanjani mnaona kwamba mipira miwili ya kizembe ambayo Yanga wameweza kuitumia. Kwa hiyo nasema wachezaji wangu hawakuwa makini, kwa sababu unapoanza mpira ukianza chini kama tulivyoanza, opponent kama yuko na quality ya wachezaji kama Yanga lazima utaadhibiwa. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba nakubali makosa, alafu unajua tunacheza katika mwezi mtukufu ambao sisi tuna wachezaji wengi ambao wako ndani ya saumu. Kwa hiyo hatuwezi kumlazimisha kwamba haiwezekani kumwambia mchezaji usifunge, na hii ni imani. Kwa hiyo nasema yangu kujisukuma na kuweza hivi, mimi nikajua itakuwa 2-2, pengine naweza tukaiongoza mechi, lakini baadaye tukafanya uzembe tena mwingine wa kutokuwa wazuri katika marking, na hiyo ndio imetukost tena, wakapata goli la tatu, kuvunja tena, unaona mlima mrefu kupanda yenyewe ya mpira, ukiangalia mwezi wenyewe tulivyo sasa, wachezaji hawezi kujitoa katika ile 100. Katikati wenzetu wao wamedominate kidogo pale, kwa hiyo ilibidi lazima nifanye mabadiliko ya haraka kuhakikisha, na alipoingia Kikoti basi jitihada tulizozifanya hazikuweza kusaidia sana kuweza kupata goli.
Leo Diego, naomba uachie na wenzako waulize, mwingine mwenye maswali.
Mwalimu, kipindi cha pili umeonekana kuwa bora kuliko kipindi cha kwanza. Pengine kitu gani ulikiona ndani ya kipindi cha kwanza timu yako imeweza kufanya, ukaenda kuongea nao ndani ya dakika 15 za mapumziko, ukarudi ukiwa mpya kabisa na ameweza kuondoa yale makosa ambayo mlikuwa mnafanya kipindi cha kwanza?
Kitu kikubwa tumeambiana yale makosa ya kizembe yanaweza kutukosti sana, kwa sababu tunajua hizi timu unaweza kukuta wanafungwa watatu, wanafunga tano, sita. Sasa si sahihi sana kwa timu kuweza kupoteza kwa kiasi kikubwa sana, lakini kikubwa ni kwamba tulikaa chini tukaongea, tukaambia bana, tunaingia sasa kipindi cha pili tuhakikishe tunasukuma mashambulizi, lakini vile vile tukuweka umakini katika ulinzi wetu, na hiyo imetusaidia, tumeweza kubaki kama matokeo kama yalivyokuwa. Asanteni.